Kitabu ni cha Zaburi, unaandika tu maombi ya shukurani. Maombi ya shukurani. Amen, amen. Inasoma katika jina la Yesu Kristo. Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Amen, amen. Hiyo ni Zaburi 150 mstari wake wa 6. Inatuambia kwamba kila mwenye pumzi na amsifu Bwana, haleluya. Inaonyesha kwa nini tunamsifu Bwana. Tunamsifu Bwana kwanza, jambo la kwanza ni kwa sababu ndiye anayetupatia pumzi ya uhai. Amen, amen. Yaani pumzi ya uhai tulio nayo hakuna mahali ambapo tunaweza tukaipata. Uwe una afya njema au una afya njema, uwe una chakula hauna chakula, lakini kama kuna kitu ambacho Bwana amekufanyia, kile ambacho haungeweza kukipata mahali popote, ni hiyo tu pumzi kwanza ya uhai ambayo Mungu amekupatia. Ni jambo kubwa sana ambalo linakupasa umshukuru Mungu kwalo. Amen, amen. Na kama mwanadamu anaweza asiwe na uwezo wa kumsifu Mungu kwa ile pumzi ambayo anampatia, mimi hakuna kitu kenye Bwana atakufanyia utaweza kumshukuru kwacho. Amen, amen. Kwa sababu hicho ni kitu kikubwa sana ambacho hakuna mahali popote utaweza kukipata. Hata ukiwa na pesa kiasi gani, kama pumzi ya Bwana hajakupatia hiyo pumzi yeye mwenyewe, hakuna mahali popote utaipewa. Na kima cha pesa ulio nayo au utajiri ulio nao au mali hakiwezi kikakupatia pumzi ya uhai. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaamini wakati ambapo unakuta ya kwamba matajiri wanakufa sawasawa na masikini. Kuna wale ambao wameingizwa paka kwenye mashini za kupumulia kana kwamba ni kushikilia pumzi, lakini mwisho wa siku wanaaga dunia. Amen, amen. Na kinachosababisha watu wanafikishwa paka mahali pa kushikiliwa pumzi na mashini, yani koma, ni kwa sababu they are not willing to die. Hawajakuwa tayari kufa. Lakini kama mwenye pumzi yake ameiondoa, hata kama ulikuwa hauko tayari kuondoka, utaondoka. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hata kama ulikuwa bado ungali na ndoto zako ambazo ungetamani kuzitimiza, akiondoa utaenda tu. Amen, amen. Hata kama watu wako tungekuhitaji namna gani, hatutakuzuia na upendo wetu. Amen, amen. Hilo ni jambo la pili. Tunakuwa na maombi ya toba. Mara nyingi tuna maombi ya toba au maombi ya msamaha. Yohana sura yake ya kwanza mstari wake wa 8, waraka wa kwanza wa Yohana. Sorry. Waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ya kwanza kuanzia mstari wake wa 8 hadi wa 10. Inasema hivi: tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo mwetu. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba tukisema kwamba hatuna dhambi tunafanya nini? Jambo la kwanza tunajidanganya wenyewe. Tukisema hatutendi dhambi, jambo la pili tutamfanya yeye awe mwongo. Amen, amen. Kwa hiyo sisi wanadamu hatujakamilika. Madamu tuko katika dunia hii tukiwa na mwili wa nyama na damu, kuna dhambi ambayo mwanadamu huwa unatenda bila hata kukusudia. Amen, amen. Unatenda bila kutarajia. Kuna situation fulani ambayo unaweza ukajikuta ndani yayo na ghafla ilikufanya ukatenda dhambi, ukamkosea Mungu wako. Kwa hiyo huwezi kujihesabu dhambi haki kwa sababu sikukusudia. Amen, amen.
Hata kama ulikuwa haujakusudia, unapotenda jambo lisilo la haki ni makosa tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni dhambi tu. Hebu angalia sura yake ya 4, ya 5, utanielewa vizuri. Amen, amen. Acha tusome kuanzia mstari wake wa ni Yohana hii, waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ya 5. Acha tusome kwanza kuanzia mstari wake wa 13. Tufike mahali kuna neno nalitafuta hapo utalisikia. Inasema hivi: nimewaandikia ninyi mambo hayo ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele, ninyi mnaoliamini jina la Mwana wa Mungu. Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kwamba tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba atusikia tuomba chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Mtu akimwona ndugu yake anatenda dhambi isiyo ya mauti, ataomba na Mungu atampa uzima kwa ajili ya hao watendao dhambi isiyo ya mauti. Ikiwa dhambi iliyo ya mauti, iko dhambi iliyo ya mauti, sisemi ya kwamba ataomba kwa ajili ya hiyo. Kila lisilo haki ni dhambi, na dhambi iko isiyo ya mauti. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. So unatakiwa uelewe mambo hayo, sababu kuna andiko linasema kwamba walio wa Mungu hawafanyi nini? Hawatendi dhambi. Sasa ni vizuri kuelewa ni dhambi ya aina gani ambayo inazungumziwa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko dhambi iliyo ya mauti na dhambi isiyo ya mauti. Ina maana kuna dhambi ambayo inampeleka mwanadamu katika mauti, lakini iko dhambi ingine isiyomuingiza mwanadamu katika mauti, lakini pia inaleta hasara katika maisha ya nani? Ya mwanadamu. Inaweza ikasababisha magonjwa, inaweza ikasababisha ugumu katika mambo mengi, lakini kwa sababu ni dhambi. Na hiyo ni dhambi ya aina gani? Ndio Biblia inasema kwamba kila lisilo haki, amen, amen, kila neno lisilo haki mbele za Bwana ni dhambi. Ingawa haiwezi kufikisha mtu katika kiwango cha mauti, lakini ni dhambi. Amen, amen. Na ikishaitwa dhambi, hakuna kitu ambacho kinaweza kuitwa dhambi ambacho hakina adhabu katika maisha ya mtu. Chochote kinachohesabiwa kuwa ni dhambi, ujue ya kwamba ina adhabu yake, ina hukumu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Isipokuwa na hukumu ya mauti, ina hukumu ya aina nyingine katika maisha yao. Ndiyo maana ili isije ikasababisha adhabu maishani mwako, jiitubie. Bwana Yesu asifiwe sana. Uitubie na unakuwa unamalizana nayo. Amen, amen. Anasema tukitubu dhambi zetu, yeye ni mwaminifu hata atusamehe na kutuosha na udhalimu wetu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sioni shida pale ikiwa mwanadamu anaweza akajihesabia mbele za Mungu wake kama mwenye madhaifu na asiyekamilika, na akijua ya kwamba Mungu peke yake ndiye mtakatifu, na amwambie yeye aliye na uwezo wa kutakasa, ninaomba unitakase kwa sababu mimi sijakamilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo usije ukakubali mafundisho yoyote ambayo watu wanakuambia ya kwamba unajua sisi tulishaokoka hatutendi dhambi. Ni uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kuhusu habari za anguko la mtu aliyesimama. Kwani mtu aliyesimama katika Ukristo au katika imani huwa anaanguka namna gani? Huwa anaanguka nini? Ni kuanguka anguko la ulikuwa umesimama then tukakukuta huko chini, uliteleza kwenye matope ukaanguka. Amna. Ni anguko la aina gani? Yule aliyesimama akianguka, ina maana Mkristo anaweza akaanguka katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ya tukisema ya kwamba tumeokoka, so hakuna, hatuwezi tukaanguka, tunaweza tukaanza kujiweka kwa nafasi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Amen, amen. Kwa hiyo tukiishi kwa toba kila wakati ni hekima ya kiungu, sio makosa. Amen, amen.
Kuna wakati umekasirika, watu wamekukasirisha, umekasirika mpaka mwisho wa siku ukafanya yasiyo mazuri. Biblia inasema akwazaye na akwazwaye wote wamefanya nini? Wametenda dhambi. Amen, amen. Mambo mengine tunayatenda ndani ya nyumba, mtoto tu, mtoto tu. Ulikuwa umenunua unga wako ndio budget ya jioni. Unakuja kukuta katoto kadogo ile unga kameoga kama maji. Mwili yote amejijaza unga. Sasa hiyo umeshaweka maji ya ugali. Ukienda mahali papo kunawekaga shinikizo lako, unakuta ya kwamba mafuta yote mtoto ameshachanganya na unga, yeye ameanza kupiga chapati bila moto. Ile hasira, sometimes unafanya mambo ambayo hayakukuwa umetarajia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nini sasa utakachokifanya? Haraka haraka unarudi kwa Mungu kwa njia ya nini? Ya toba. Hiyo ndiyo inayotusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu atusaidie katika hiyo hali, tuelewe hivyo ni muhimu sana. Amen, amen. Kwa nini tunaitubu? Kwa nini maombi ya toba yawe pale? Ni kwa sababu maombi ya toba ni pingamizi. Maombi bila mtu toba inaondoa pingamizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi ya toba yanatuondolea pingamizi ya yale yote ambayo yangeweza kuzuilika kati yetu na Mungu wetu. Amen, amen. Yako mambo mengine tuko nayo mbele za Mungu wetu ambayo huenda tusisikizwe, huenda tusifikiwe, huenda tusimfikie kwa sababu ya pingamizi. Na pingamizi linalosimamaga kati ya mwanadamu na Mungu sio kitu kingine, ni dhambi tu peke yake. Amen, amen. Kwa hiyo dhambi inaweza ikasababisha sadaka yako isikubalike. Dhambi inaweza ikasababisha maombi yako yasisikike. Mithali anasema nini? Mithali sura ya 8, sorry, sura ya 13 mstari wa 8. Inasema hivi: sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, bali maombi ya mtu mnyofu ni furaha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka gani ya mtu mwenye dhambi ni chukizo mbele za Bwana, lakini maombi ya mtu mnyofu ni furaha yake. Amen, amen. Kumbe maombi yanayokubalika na yanayofurahisha Mungu ni maombi ya mtu mnyofu. Lakini mtu anapohesabika dhambi mbele za Bwana ambayo haijasamehewa, huyu mtu hata sadaka yake tu peke yake inahesabika kuwa ni nini? Ni chukizo. Amen, amen. Unajua neno chukizo ni Kiswahili, lakini Kiingereza kinakuambia ni abomination. Bwana Yesu asifiwe sana. Abomination. Na utaelewa ya kwamba sio ubaya wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana abomination katika maandiko ndiyo dhambi ambayo husababisha laana hata katika ukoo. Amen, amen. Abomination inaweza ikasababisha laana. Sasa ujiulize, laana huwa na hasara gani katika maisha ya mtu? Laana inampiga mtu mpaka na kizazi chake. Amen, amen. Kwa hiyo tunapotubia tunajua ya kwamba vipo vitu ambavyo tunaweza tukachukulia kawaida. Unapeleka sadaka yako mbele za Mungu, badala ya ile sadaka iwe baraka kwako, inageuka kuwa laana katika maisha yako, kwa sababu ni chukizo. Amen, amen. Tunajua sote wakati ndugu wawili katika maandiko matakatifu, kitabu cha Mwanzo sura yake ya 4, Kaini na Abeli walienda kutoa sadaka mbele za Bwana. Amen, amen. Tunajua nini kilicho happen. Sababu Kaini alikuwa mtu ambaye hakuwa mnyofu. Biblia inasema kwamba Bwana hakumkubali yeye wala sadaka yake. Lakini ndugu yake Abeli alikubaliwa yeye pamoja na sadaka yake. Na Kaini alipokasirika, Bwana alimwambia, ukitenda vyema utakubalika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana matendo yake ndio hayakukuwa mema mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Bwana alipochukizwa na matendo yake, akamkataa yeye pamoja na sadaka yake, lakini akampatia option. Amen, amen. Biblia inasema kwamba Bwana akamwambia, ukitenda vema utafanya nini? Utakubaliwa. Soma katika kitabu cha Mwanzo, utanielewa vizuri.
Sura ya 4 tuanze mstari wake wa 6, inasema Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vema hutapata kibali, usipotenda vema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini ya kupasa uishinde. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana anamwambia ukitenda vema utapata kibali. The reason why umekosa kibali pamoja na sadaka yako ni kwa sababu haujatenda vema. Amen, amen. Lakini Bwana alimpatia option, ukitenda vema utapata kibali. Hamna haja ya kughadhabika, wewe tenda tu vema, kibali kiko pale kinakusubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa njia nyingine inamaanisha kwamba tunatubu ili tuweze kupata kibali mbele za Mungu wetu. Amen, amen. Toba inatuingiza kukubalika na Bwana, inatupatia kibali mbele za Bwana. Kwa hiyo hakuna haja nipate rejection mbele za Bwana na wakati option ya kuniingiza ni kuwe na favor iko pale. Nitatubia dhambi zangu, uovu wangu, makosa yangu, na Bwana ananikubali. Amen, amen. Na mambo yetu yananyoka. Kwa hiyo hakuna haja kujifanya kana kwamba nikitubu nitaonekana kwamba mimi ndio mtenda dhambi sana. After all, huwa hatutendi watu dhambi, tunamtendaga Mungu dhambi. Amen, amen. Na kitu ambacho kiko between wewe na Mungu, usiwahi kuingiza mwanadamu hapo. Hiyo ndio kosa ambalo tuwa tunafanya kama Wakristo. Amen, amen. Kitu ambacho ni uhusiano wa wewe na Muumba wako, wewe na Mungu wako, ambaye ni sababu ya kuishi kwako. Unataka uingize wanadamu pale ambao hawahusiki na uhai wako, hawahusiki na maisha yako. Unataka sasa kuanza kuangalilia wao, watasema hivi, watanionaje, watanichukuliaje? I make sense. Bwana Yesu asifiwe sana. Inabidi ifike wakati tuanze kuishi kwa ajili yetu na Mungu wetu. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa na hiyo tabia utaishi vizuri katika dunia hii. Angalia kile unachokifanya, je, kinampendeza Mungu wako au hakimpendezi Mungu? Amen, amen. Kuna watu wanashindwa kuangalia kitu ambacho wanakifanya iwapo kitampendeza Mungu au hakitampendeza Mungu, lakini wako busy kupenda kupendeza wanadamu wenzao. Amen, amen. Lakini sikiliza, mwanadamu utampendeza na unaweza ukafanya bidii sana kumpendeza mwanadamu, lakini juhudi zako zote bado zikaambulia patupu. Amen, amen. Kuna matendo huwa tunayatenda ili tufurahishe watu, lakini hayo ni mawazo yetu ya kwamba nikimfanyia hiki nitamfurahisha. The more unafanya kile kitu anazidi kukuchukia mpaka unashangaa. Hujawahi sikia watu wanasema mimi ninashindwa niishi na watu namna gani? Kwa nini mtu husema hivi? Ina maana nimejaribu jinsi niwezavyo ili nipate kuwapendeza watu, lakini bado kila ninachokifanya kwao ni kibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini as long unampendeza Mungu, anaweza akafanya pia watu wakapendezwa na wewe. Amen, amen. Ni muhimu sana. Maombi ya kuomba Roho Mtakatifu. Amen, amen. Acha tuombe Bwana achilie Roho Mtakatifu, ili nataka tuliweke vizuri. Amen, amen. Biblia inasema wawili watatu wakusanyikapo kwa jina langu nitakuwa kati yao. Amen, amen. Huyu ni Yesu amesema. Meaning wakati ambapo tumetoka nyumbani mwetu tuje mahali hapa, God was aware kwamba tunakuja hapa. And Mungu anajua the reason why we are here. Mungu anajua hapa tumekuja kwa ajili ya jina lake. Anajua. So hatumuiti Mungu ili aje, kwa sababu kabla hatujamuita yeye yuko hapa. Amen, amen. Yeremia sura yake ya 23 mstari wa 23, Biblia inasema mimi ni Mungu aliye karibu, si Mungu niliye mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Mungu anasema yeye yuko karibu, hayuko mbali. Asema mbingu na dunia vimejawa na mwanadamu hana pa kujificha. Asema yeye amejaa mbingu yote na dunia yote. Kwa hiyo hatuiti Mungu ili aje.
Si Mungu aliye mbinguni tunamshusha aje, kwa sababu mpaka sasa yuko mahali hapa. Amen, amen. Hata kama tungemuita yeye alikuwepo hapa. Lakini lile ombi letu lile huwa lina maana gani? Ombi lile linakuwa na maana hii: hatuwezi sisi wenyewe kufanya bila nguvu zake. Hakuna chochote tunachoweza kukifanya bila msaada wake. Kwa hiyo kitu ambacho huwa tunakifanya sisi, huwa tunamruhusu Mungu, huwa tunajiachilia kwa Mungu, huwa tunamkabidhi yeye usukani, achukue uongozi na mamlaka yote, afanye yaliyo mapenzi yake katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa tunamuonyesha Mungu kwamba sisi hatuwezi bila yeye. Tunahitaji yeye atuwezeshe. Amen, amen. Tunamuonyesha Mungu hatuwezi kuomba utupatie, sawa sawa na neno la Bwana. Amen, amen. Nisikilize, sisi ambao tunahubiri neno tunajua katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura yake ya 12 mstari wa 3 unasema, hakuna mtu awezaye kushuhudia kusema Kristo ni Bwana isipokuwa katika Roho. Amen, amen. Kumaanisha tukianza kuhubiri watu habari za Kristo hapa, hakuna anayeweza isipokuwa kwa Roho Mtakatifu. So ninaposimama mbele ya watu wa Mungu ili nizungumze neno la Bwana na niwafanye watu waelewe, nahitaji Mungu aitende hiyo kazi ndani mwao. Kwa hiyo mimi nitumiwe kama chombo na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa Mungu naye anahitaji, anataka kuona mtu ambaye yuko willing, aliye na utayari wa kutumiwa na yeye. Unajua kila siku ninaambia watu Mungu anauweza mwingi, lakini ana asili moja, halazimishi watu. Amen, amen. Mungu ametupatia option, lakini ameacha sisi wenyewe to make choice. So ukitaka yeye aintervene katika mambo yako, ni wewe ndio utamualika. Mungu anajua tuna mahitaji, lakini anangoja tuombe. Akaweka principle, ombeni nanyi mtapewa. Si kwamba hajui tuna mahitaji, lakini amesema ukitaka omba nitakupatia. Meaning, onyesha haja yako, onyesha uhitaji, onyesha nia wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapokuja katika mkutano, sisi tunamwambia Mungu tumekuja kukuabudu, lakini hatuwezi kukuabudu kwa viwango vinavyotakiwa kwa akili zetu wenyewe wala kwa hekima yetu wenyewe, sio kwa uzoefu. Tunachohitaji ni kwa nguvu za Roho Mtakatifu tupate kukuabudu kwa viwango. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Sikia vizuri. Warumi sura yake ya 8 kuanzia mstari wa 26 hadi 27. Neno la Bwana linasema hivi: kadhalika Roho hutusaidia udhaifu wetu. Amen, amen. Unaanza kuelewa? Roho hutusaidia nini? Udhaifu wetu. Kumbe tuko wadhaifu bila Roho Mtakatifu. Amen, amen. Mpendwa, bila Roho Mtakatifu ndani ya ibada, before tumalize hapa watu wote watakuwa wanapiga nini? Miaya. Unafikiria tumeshafika saa 10, kumbe tungali saa 4 za asubuhi. Amen, amen. Mwili una madhaifu yake. Wengine usiku hawajalala vizuri. Wengine usiku wamepitia mambo mengi. Lakini inapofika wakati kama na huu, ili tuje tuifanye ile kazi iliyotuleta mahali hapa, kwa sababu tumekuja hapa kwa kusudi maalum, ili tuitekeleze ile kazi, tusije tukatoka hapa bila kufanya ile kazi. Tunahitaji sasa msaada wa nani? Wa Mungu kupitia Roho Mtakatifu. Amen, amen. Kwa hiyo yale maombi yale huwa ni ya kumwambia Mungu hatuwezi, hatuwezi, hatuwezi. Tunamwonyesha Mungu namna gani sisi bila yeye hakuna chochote. Amen, amen. Anasema kadhalika Roho hutusaidia madhaifu yetu, udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua usikoweza kutamkwa. Amen, amen. Yaani Roho hutuingiza katika dimension za maombi ambayo sisi wenyewe bila yeye hatuwezi. Tunaweza, yani kulingana na neno la Bwana ni hivi, bila Roho Mtakatifu mwanadamu huwa anapayuka payuka.
Amen, amen. Bila Roho Mtakatifu unaweza ukatumia maneno mengi lakini yasiyo make sense, ambayo hayafiki jinsi inavyofaa. Lakini Roho Mtakatifu anatusaidia kulenga shabaha mbele za Bwana katika maombi yetu. Amen, amen. Sikia 27 inasema, na yeye huichunguza mioyo, aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Amen, amen. Kwa hiyo yani kazi ya Roho Mtakatifu anatusaidia sisi kuomba kama apendavyo Mungu. Kwa hiyo Mungu ana aina ya maombi ambayo anayapenda na maombi asiyo yapenda. Sasa yale ambayo anayapenda Bwana yale ni maombi ya watakatifu. Na yale ya watakatifu yanayopendwa na Bwana si yale yanayotokana na hekima ya mtu, lakini ni yale ambayo ni mwongozo wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayejua mawazo ya Mungu. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni vizuri sana kuyaelewa haya, yatatusaidia sana. Matendo ya Mitume sura yake ya kwanza mstari wa 8 inasema hivi. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8 inasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Amena. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaelewa sasa? Ili uwe shahidi wa Bwana unapata zile nguvu kutokana na nani? Na Roho Mtakatifu. Amen, amen. Hapo tunaposimama kuhubiri, hapo huwa tunasimama kuwa mashahidi wa nani? Wa Yesu Kristo. Lakini hizo nguvu tunazipata kutokana na nini? Na Roho Mtakatifu. Amen, amen. Matendo ya Mitume sura yake ya pili mstari wake wa 17 hadi 20. Acha nisome mistari miwili, 7, 27 hadi 20 na nisome 17 na 18. Ni Matendo ya Mitume sura ya pili. Amen, amen. 17 inasema, itakuwa siku za mwisho, asema Bwana, nitawamwagia watu wangu roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, na nao watatabiri. Amen, amen. Kazi ya Roho Mtakatifu hiyo ni kutumwagia vipawa vya nini? Vya Roho Mtakatifu. Huwezi ukatabiri bila Roho Mtakatifu. Hawezi kuona maono bila Roho Mtakatifu. Amen, amen. Kwa hiyo kuhitaji Roho Mtakatifu katika maisha yetu kwanza ni jambo la kila wakati. Amen, amen. Kwa sababu tuna maisha, kama vile nimekuwa nasema hivi, maisha ya Ukristo sio maisha ya wakati. Ni maisha ya nini? Ya daima, maisha endelevu. Na ili uishi katika Ukristo usio wa unafiki wa kuigiza, lazima kila wakati uwe unaomba Roho Mtakatifu awe msaidizi wako. Amen, amen. Bila hivyo utalemewa. Kuna mambo mengine ambayo hauwezi ukayaweza, hautaweza kuyastahimili kama sio kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Amen, amen. Kwa hiyo ni vizuri sana tuelewe ya kwamba huwa tunamwalika kwa sababu tuna vitu vilivyo ndani mwetu vinahitaji kuchochewa. Vinahitaji kufanya nini? Kuchochewa kila siku. Na anayechochea ni Roho Mtakatifu. Bwana amekaa na wanafunzi wake, lakini amewatuma wamerudi, ila akawaambia msitoke Yerusalemu hadi mtakapopokea nini? Roho Mtakatifu. Amen, amen. Alikuwa anajua ni wangu tayari wameshaokoka, lakini wanahitaji msaada wa Roho Mtakatifu. Andiko linasema msimhuzunishe Roho aliye ndani mwenu. Kuna wakati Roho huzunika, akihuzunika ufanye nini? Amen, amen. Uondoka. Amen, amen. Uondoka. Na hata kama ulikuwa na kipawa kinabaki, lakini kinahitaji kuchochewa. Amen, amen. Maandiko yako mengi. Hiyo ya nini tushaisema.
Tushasema Wakorinto wa kwanza sura ya 12, sura ya 12, si ndio? Tumesema Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 3. Kwa hiyo na waharifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Amen, amen. Ukiona mtu yeyote ambaye anapinga ubwana au uungu wa Yesu Kristo, hana Roho Mtakatifu. Wewe uelewe hivyo tu. Kwa hiyo kuna mabishano mengine usikubali kuendekeza. Amen, amen. Hubiri, mwambie, akielewa elewa, asipoelewa achana naye, kwa sababu hana Roho Mtakatifu. Amen, amen. Kwa sababu uungu wa Yesu Kristo unajulikana na kueleweka vizuri kwa wale walio na Roho Mtakatifu. Amen, amen. Kuhusu kuvunja nguvu za giza, Marko sura yake ya 4 na mstari wake wa 39. Marko 4:39. Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Amena. Bwana Yesu asifiwe. Wakati gani? Wakati Yesu anaenda katika mji wa Wagerasi akiwa na wanafunzi wake chomboni, usiku kukakuwa na zoruba kubwa sana, mawimbi, bahari ikachafuka mpaka chombo kikaanza kutaka kuzama. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wale wanafunzi wa Yesu Kristo wakaanza kutaabika. Wakatapaka wanamwendea Bwana, kwani huoni kuwa ni kitu kama sisi tunaangamia? Yesu akaamka, akakemea nini? Upepo. Amen, amen. Akakemea upepo. Na wakati alikemea pepo, anasema kwamba akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa na shwari kuu. Amen, amen. Najua kazi Yesu alienda kufanya katika mji wa Wagerasi. Lengo la ile pepo ama la ule upepo ulioleta zoruba iliyochafua bahari ilikuwa ni kuzuia ile kazi ambayo Yesu alikuwa anaenda kufanya katika mji wa Wagerasi. Kwa hiyo alikuwa analeta ile zoruba warudi nyuma, au boti lipasuke, waangamie, wazame mule tu baharini. Amen, amen. Ili ile kazi wanayokwenda kuifanya kule wasifanye. Lakini Yesu alijua na akajua ni nini ambacho kinapaswa kufanya, ni kutumia mamlaka yaliyo ndani yake. Alisimama akakemea upepo, akamwambia nyamaza, utulie. Biblia inasema alifanya nini? Alikemea. Nyamaza, utulie. Kukawa shwari kuu. Safari ikaendelea na kufika tu katika mji wa Wagerasi, alipokanyaga miguu yake, mtu aliyekuwa amepagawa na mapepo miaka mingi akatoka milimani yeye mwenyewe mpaka mahali Yesu alipokuwa, akafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kuna kazi zingine kama haujasimamia nguvu za giza hautaweza kufikia malengo ambayo unapaswa kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Ulipopanga ninaenda kanisani, tunapopanga tunaenda kufanya injili, si tuko tunasema. Ona, nisikiliza sasa nikwambie, kama kuna kitu ambacho shetani hajui ni mawazo ya mtu. Amen, amen. Kitu chenye shetani hajui ni mawazo ya mtu peke yake. Lakini maneno ukishayasema anayajua. Na akishajua, ashajua kile umepanga. Na yeye anaanza kufanya kazi zake azuie ule mpango ulio na. Amen, amen. Unielewe vizuri. Nafikiria labda hujanielewa vizuri. Shetani hana uwezo wa kujua mawazo ya mtu kama hujayatamka. Hana. Huo uwezo ni wa Mungu peke yake. Amen, amen. Ninaongea juu ya shetani, nisiongee juu ya Mungu. Kwani mnafikiria shetani ana uwezo the same na Mungu? Hapana. Shetani ni shetani tu, ni malaika tena aliyeasi. Kwa hiyo msimpatie nguvu zenye vile watu tunapendaga kumpatia. Hana hizo, hana. Mawazo yako kama hujayaongea atabaki hivyo tu, anafanya guesswork. Tusome maandiko. Yeremia sura yake ya ngapi?
Ya 17 mstari wa 9 inasema nini? Moyo wa mwanadamu huwa nini? Mdanganyifu, una ugonjwa wa kufisha, ni nani awezaye kuujua? Lakini Bwana huchunguza moyo na viuno, huvijaribu viuno. Amen, amen. Bwana haijasema Bwana na malaika zake, amesema Bwana peke yake. Amen, amen. Hana huo uwezo, hana. Sisi ndo kunajua kuna wakati mwingine una mawazo yako mabaya ndani ya moyo wako, na baadaye unafikiria shetani alijua mawazo yangu ndo alifanya. Wewe ndio unaweza ukampatia mlango wa yeye kujua chenye ulikuwa unawaza. Amen, amen. Lakini wazo hata kama lilikuwa mbaya, shetani hawezi kulitumia. Ukikumbuka ni mbaya na ulikatae ndani ndani, unakataa, no, hiki siwezi nikafanya kitu kama hiki. Hakuna vile anaweza kulitoa wazo lako, hana huo uwezo. Amen, amen. Hatuko pale, tutayafundisha siku nyingine, nitakupatia maandiko na mengine yenye Biblia inasema. Biblia inasema kwamba kama wangelijua, wangelikuwa na huo uwezo, wasingemsulubisha Yesu Kristo. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunakemea kwa sababu alishajua mipango tulionayo. Ujue ya kwamba akishajua mpango uko nao, kazi anayokuwa nayo ni kuzuia yale mambo yako yasifanye nini? Yasije yakafanikiwa. Kwa hiyo anaandaa majeshi, anafanya nini na nini. Lakini kwa sababu tayari tuna ufunuo, sisi haturuhusu tukutane na nini? Na tukio. Hatungoji twende tupambane. Sisi tunaharibu before. Amen, amen. Kabla tujafikia yale mambo tunafanya nini? Tunaharibu, kwa sababu tunajua katika ulimwengu wa giza tabia zake tunazijua. Amen, amen. Kwa hiyo iko hivyo. Na Waefeso sura yake ya 6 mstari wa 10 inasema, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa hiyo kumbe tuna silaha, lazima tupinge hila za nani? Tuko hapa na jukumu la kupinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Tunaposema ulimwengu wa roho ni kwa sababu tunajua Yesu anasema maneno ni nini? Ni roho. Amen, amen. Kwa hiyo tunapoachilia maneno yetu kwa Ibilisi ni kwa sababu tunajua tunapambana katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Na Yesu anasema maneno haya ninayowaambia ni roho. Maneno ya mtu huwa ni roho. Amen, amen. Hapo mwanzo palikuwepo, naye neno alikuwepo, naye neno alikuwa, yote yalifanyika, si ndio? Si tunasema neno hapa hivi. Neno ni nani? Mungu ni nani? Mungu ni roho. Amen, amen. Tusimame sasa tusifu Mungu.